One more Ruto.
Lazima Ruto aende nyumbani. Tumesema sisi kama watu wa Rioma, mimi Rafael nimesema lazima Matiang'i tosa.
Kabisa.
Lazima Matiang'i aongoze Kenya hii.
Kabisa.
Nakwambia hata ni masaa yako unaharibu wewe Matiang'i. Namba yako tunajua, lazima umulike hii kazi ni yako mara hiyo hiyo, wewe ni mtu wa kujua kazi.
Kabisa.
Namna hiyo.
Twende.
Ruto aende nyumbani mapema na asubuhi. Najua Matiang'i anajua kufanyisha ule kijana kazi venye inafaa. Nawaambia 2027 Wakenya mwamuka asubuhi na mapema. Saa 8 tumaliza hiyo story. Matiang'i tosha.
Watu wengi Matiang'i tosha.
Hiyo story tumemaliza.
Matiang'i tosha. Matiang'i oye! Matiang'i oye! Matiang'i tosha. Kisii mwenzangu. Matiang'i tosha. Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go.
Tunasema Matiang'i tosha.
Umeangusha line wewe.
Umeacha mavi yako hapa. Umeacha mtoto.
Huyo anawafuata enda juu. Polisi wako hapa juu. Polisi wako hapa juu.
Sasa niwaambie Wakenya wenzangu, huyu rais kama anafika kwa kiwanja cha ndege na hapeani ruhusa ya kwenda, yeye ni rais aina gani? Nawaambia Ruto nyumbani. Hii ni wakati ya Matiang'i.
Hii ni mishale wanatumia.
Haya.
Wanatumia
Hebu.
Mishale. Wanatumia mishale. Wanatumia mishale. Ama huyu anatumia mishale.
Hapana. Hapana.
Hapa ni bunge ya mwananchi.
Heshima namna gani?
Hivyo.
Hata wenzetu wamechoka, hata sisi tumechoka, hata wezi. Watu wache tupige maandamano ya amani, tucheze vile tunataka.
Twende hivi.
Kasongo tumechoka naye, tulisema ni one term, one term, ni one term, one term. Sisi tumechoka na huyu kijana, wacha watu wache, hakuna mwenye anagusa mtu mwingine. Lakini kuna hii maneno watu wamekuja wanapiga watu sana hivi,
Kuna hii kitu ya hivi hivi.
hiyo si mzuri, hiyo wametutoshea.
Nani alikuwa anapiga?
Hiyo vijana wamepigwa bwana, vijana
Hiyo sasa.
Wapi?
wamepigwa vibaya sana. Vile vile sisi tuko hapa Capital. Watu wamepita hapa, vijana wamepita hapa kama wamepigwa. Vijana wameumia. Vijana wanapiwa kupiwa. Sisi tulikuwa tufanya maandamano ya amani.
Kuna hizi vitu wanatumika kama mishale hivi.
Vile vile unaona wameanza kutupiga matiagas.
Hivi.
Sasa sisi hawa askari ni ndugu zetu. Pia wao wameteseka kama sisi. Sisi ni watoto wao. Mbona wanatuua? Mbona wanataka kutushoot? Mbona wana shida wakitupiga matiagas? Shida ni gani? Kasongo one time. Matiang'i tosha, Matiang'i tibim. Matiang'i tibim.
Hivi.
Matiang'i tosha.
Tosha.
Matiang'i tibim.
Hivi.
Sasa si one time ni half time.
To the top. Ruto wewe, Ruto wewe.
Wewe.
Wewe, wewe Ruto.
Wewe Ruto. Wewe ni half time.
Bazenga, bazenga bro, bazenga.
Mimi kama David mimi kama wana leja Migori ninasema na ninasikitika. What's up? What's up? Pale ninasisitiza, sio ninasikitika. Ninasisitiza na ninasema ya kwamba one time ni Ruto. Matiang'i to the top.
Nani anagonga manini mishale?
Kuna mishale huko juu bana.
Wapi?
Watu wamegonga karibu 10 mishale.
Mishale.
Polisi. Hapana. Maguni. Ma chikuni chirigiri oda nyarogoro.
Yaani gundi wameletwa?
Acha kuniona.
Moja safi, moja safi. One time, one time, mazee. One time. We don't negotiate mazee, leta hii safi ni bonge. Mazee tunasema hivi ni one time. Tumekuja demonstration, tunapigwa na mishale. Hiyo tumekataa. Serikali inasema Ruto, you must go home. Either you like it or don't like it, you must go home. Hatukubembelezi, ni one time. Hatuwezi kuja mnatupiga mishale, hatuna silaha, mnatupiga mishale ya nini?
Wananchi wamekataa, hawataki. Ruto must go one term.
One time, one time, one time, one time, one time.
Kazi Gen Z venye tunasema Kasongo one term, venye wameanza Ruto venye ameanza hii vitu tunamwambia one term.
One time.
One term. Ruto lazima aende one term.
Tulikuwa tunanunua mchele shilingi 3, sasa imeenda shilingi 6.
Ruto lazima aende one term. Gharama ni ngumu, maisha ni ngumu kwetu huku. Lazima aende one term.
Huyo mzee anaweza sikia hadi kama amekufa leo anaweza bambika vibad. Hiyo kitu inauma. Eh?
Unataka nani?
Hatutaki msee, tunataka msee, wewe msee yako kwa hiyo kiti atoke. Mimi mwanengeni bora na roho safi, eh. Wewe na yako best. Lakini sasa wewe msako hapo juu.
Sasa niweze kuuliza ni kitu gani hichi ambacho kinachochea mpaka mnasema kwamba Ruto is a one term president?
Eh. Eh, hali ya maisha ni ngumu. Na ukicheki wase wana dedi, si unacheki. Hiyo kitu nayo ina watu. Alafu hawataki kutupia justice. Justice ndo tunataka.
Ni asante sana, ni masikitiko mengi sana tunaona hapa Kisii. Kuna goons wametumwa ili kusambaratisha vijana. Mimi kauli yangu ni kwamba hao goons mwenye mnatumana, naomba mkasitishe hiyo, mkaseme ya kwamba vijana wengi wameumia kwa mishale. Lakini mimi nasema ya kwamba leo hii tumeshuhudia maajabu katika mji wa Kisii, wengine katika ofisi ya Donya huko. Sasa tumeona vijana wengi wamepigwa mishale, wengine wako wamelazwa hospitali. Lakini nasema one term for Ruto. The government of today, we say one term because the housing levy is too high, because the living standards is too high. Mafuta tulikuwa tunanunua shilingi 100, sasa imefika shilingi 300. So kwa kauli yangu nimesema Ruto must go and we need justice for our Gen Zs. The abduction have been becoming the homeland of the Gen Zs. So vijana tumeumia, ama niache jameni? Si tumeumia, wengi wenzetu wameua, wenzetu wamefungwa jela, wengine hatujui mahali wako. So tunasema Ruto must go. We need the honest person who can serve this country so in order to have a peaceful election and a peaceful country we need. So we need Fred Matiang'i to wherever you go, you are, you ujitokeze useme ya kwamba watu na watetea, ukuje tukupee kura na wazee vijana wenzangu tushike kura, ndiposa tukaendelee na mambo mengine.
Na labda urushaji wa mishale katika kaunti ya Kisii tumeweza kushuhudia leo.
Asanteni sana.
Je, unahisi ni nani ambaye anachochea watu kupigwa mishale?
Kwa hiyo nimesikia kuna ofisi ya Osoro, ofisi ya Osoro na ofisi ya nani ya Donya Doris. So nimesikia goons wamepelekwa huko, vijana wengine walikuwa wanaandamana kwa amani, lakini wengine wamepigwa mishale, kama wengine niliona mmoja akipigwa hapa, mwingine nikaona kwa mkono na mishale zingine miguu. Sasa wengi wa vijana wako lakini naona ni kwamba hii serikali katika hii wanasiasa, tuseme Osoro, tuseme na Donya Doris, so wametumia goons kusambaratisha vijana. Sasa wamekuja na hiyo kitu wanaita mishale, ndiposa wamekuja kuhatarisha vijana. Sisi hapa venye mnaona tu hapa tuko na friendly na mapolisi tuko hivyo, lakini katika sehemu ya daraja moja huko nimesikitisha sana kusikia ya kwamba vijana wenzetu wameumia sana. Nimesikitiza sana, nimesikitika sana, nimekuwa na huzuni mwingi kwa sababu hii nchi yetu tunahitaji justice and we need a good leadership, a good leader who can lead our country, who can serve our country peacefully without violence and without any complication. This time of dictatorship, we don't need that. Ama jamani, tunasema
Nani ambaye ameweza kutuma
hatujajua sana, lakini kwa ofisi ya women rep hapo goons ndio wako. So haikosi kuwa ni goons ametumana na the MP of Mugirango, South Mugirango and the women rep of Kisii County. So kwa maana ofisi ya women rep ndio imekuwa na hao magoons. So haikosi kuwa kama ni hao watu wametumana.
Kuna yeyote ambaye ameweza kupata majeraha kutoka kwa mishale ambayo wamerusha?
Kwa saizi nimeona vijana wengi wakipepa hiyo mishale walirushiwa. Nimeona mwingine akigongwa hapa, mwingine mguu, mwingine mkono. So mishale ukienda hata hapo general utapata wengi wameshikwa, wamelazwa huko kwa sababu ya mshale. So ukiangalia vijana wanatembea hapa, wengi wao wamebeba mishale. Hiyo mishale ina ishara ya kwamba wengi wao wamekuwa na majeraha ya mishale.
Nimeweze kuuliza kwa sababu hapo nyuma hata kanda yangu ya Asili ilichukua maafisa wa polisi. Je, wao wameweza kusaidia kivipi kuhusiana na hii mishale ambayo mnazungumza?
Asante sana kwa swali, lakini hao mapolisi wetu wako vizuri, wako friendly na sisi. Sasa wao wamewekwa hapa kwa ajili ya kulinda hii sehemu, lakini hao watu wako katika hizo sehemu, au wengine mapolisi wengine wameanza wameleta au vijana wengine au goons wamewashika, wamewatoa, wameenda. So hatujui ni connection ya maaskari na connection ya the leadership. So hatujui, maana sisi hapa tumeachwa katika hali ya taharuki.
Sawa sawa, asante, nimeshukuru kwa mahojiano yako. Asante.
Thank you.
Naongea kidogo. Nilikuwa nauliza aje?
Weka hivi.
Oh, hivi. Mbona watu wetu wanauawa na hatujui chenye kinawaua? Tunaona kwenda hapo juu tunapata hao watu wenye wako na hasara wameanza kuua watu wetu, wamewapiga na hao maskari hawasaidii.
So, nani ametuma watu wa mishale?
Nani hatujui. Osoro ndiye ametuma hao watu wa mishale.
Wako na mishale?
Wamepiga watu wetu mishale.
Pole. Tuache na achire.
Kati ya askari na condom, nani anachunga Mkenya? Condom.
Sorry.
Watu wanaweza umizana hapa bure.